Hello, hello, hello. Karibu tena katika kipindi chako cha Sip and Talk. Uko na mimi mtangazaji wako Glory Livingstone. Na leo tutakuwa tuna wazungumzaji wetu wawili katika mada yetu ya malezi na afya ya akili. Tutakuwa tuko na Mbise, atajitambulisha vizuri, lakini pia atatuambia yeye katika ukuaji gani ni kitu gani anakifurahia sana au amekifurahia na kimemjengaje mpaka siku ya leo. Karibu sana Mbise.
Alright. Kwa majina naitwa Franki Lazaro Mbise. Na kwa ufupi sana niko kwenye baadhi ya organization ambazo zinahusika na masuala ya afya ya akili, lakini vile vile nimekuwa mlezi wa taasisi ya Unconditional Love Foundation ambayo makao makuu yake ni Dodoma na inahusika na jamii kwa karibu sana. Kwa ufupi ni hivyo. Kwa swali ambalo umeuliza, katika maisha yangu ya ukuaji naweza nikasema pati ambayo naipenda kuliko yote ni ile kuwa moja na wazazi wote wawili mpaka majira haya ambayo niko nayo. Lakini mbili, sehemu ambayo naipenda pia kwenye maisha ya ukuaji wangu ni kuwa karibu nao kama mtoto na kupata malezi ya wazazi wote wawili pamoja na upendo wa wazazi wote wawili. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa mimi naifurahia kuwa jinsi ambavyo nipo siku hii ya leo ama kwa namna unavyoniona kwa wakati huu. Yeah.
Okay, hapo umesema kwamba unafurahia kuwa nao mpaka siku ya leo kama mtoto. Hapo unamaanisha kwamba ni hata ukiwa labda na changamoto sasa hivi Mbise, unaweza ukapiga simu nyumbani kwenu, ukalalamika, ukaomba msaada, au umemaanishaje? Yani wapo tu?
Kwa lugha nyepesi ambayo mtu yote anaweza akaelewa, naweza nikasema mtu wa kwanza ama watu wa kwanza pale ambapo nakutana either na changamoto ama niko na jambo la aina yoyote, kwa sababu sio kila wakati utashirikisha watu matatizo yako tu. Wakati mwingine inabidi uwashirikishe hata mambo yale yenye heri. Kwa hiyo watu wa kwanza kabisa ukiachana na marafiki au ndugu wale wa karibu, mtu wa kwanza huwa ni baba na mama. Kwamba baba na mama nina jambo hili na hili na hili. Kwa hiyo hata unapokuwa unapitia changamoto, wamekuwa ni msaada hata mpaka sasa hivi. Nje ya kwamba nimeshaondoka nyumbani na maisha ya kwangu ninayojitegemea na vitu kama hivyo. Lakini pale ninapopata changamoto ya maisha yoyote ile, huwa mtu wa kwanza ama watu wa kwanza kabisa kuwa face huwa ni wazazi.
Okay, kwa hiyo hapo hapo wewe unafikiriaje au una mtazamo gani juu ya mchango wa wazazi katika afya ya akili ya watoto au katika ukuaji wa watoto?
Okay. Kwanza kabisa ningependa kuyafungamanisha haya mambo mawili, malezi na afya ya akili. Kama ambavyo wote tunafahamu, malezi ni ile namna ambavyo wazazi wanaweka makuzi kwa watoto wa kwao. Na afya ya akili, wengi tumekuwa na zile misconception kwenye mitaa huko tunapokuwepo kwamba tukisema afya ya akili tunaanza kuwaza mtu ambaye amechanganyikiwa ama amewehuka, lakini sivyo kweli. Tukisema afya ya akili tunamaanisha ni ile mtazamo mzima wa mtu kuwa sawa kiakili. Hiyo ndio afya ya akili tunayoisemea. Lakini kama mfumo wa afya ya akili ukiwa sio sawa, sasa huko ndo tunaongelea magonjwa ya afya ya akili, ambapo ndio utaingia ukichaa, stress, msongo wa mawazo na vitu vingine. Sasa turudi kwenye swali la msingi ambalo umelisema hapo mwanzo kuhusu malezi yanavyoweza kupelekea afya ya akili ya mtoto. Kwanza tutambue kwamba malezi yana mchango mkubwa sana kwenye afya ya akili ya mtoto. Kwa sababu kupitia malezi ndipo mtu anaweza ama mtoto anaweza akawa na afya ya akili iliyo sahihi. Kwamba tukimpa huyu mtoto malezi ambayo sio sahihi ama ambayo sio malezi bora, kuna namna ambavyo tunaweza tukamsababishia shida kwenye uwezo wake wa kufikiri, tunaweza tukamsababishia shida kwenye uwezo wake wa kutoa maamuzi, kwa sababu tunatumia akili kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo kama tutakuwa na malezi ambayo ni bora kwa hawa watoto, maana yake tunatengeneza kizazi ambacho afya yao ya akili haitakuwa imedhurika kwa namna yoyote Ile. Sasa ni kwa namna gani ama ni mchango gani sasa haya malezi yanaweza yakatuletea ama yakajenga afya ya akili ya mtoto? Moja, tunasema malezi yanachangia sana kumjenga mtoto kihisia, kwa sababu tunajua akili inabeba pia hisia, sawa sawa. Lakini vile vile inamjengea mtoto kujiamini. Mfano, nitoe mfano mwepesi. Pale mtoto analelewa kwenye familia ambayo lugha zisizo nzuri, tunasema matusi, ama wazazi wako na namna fulani ambayo sio nzuri, kukaripia watoto sana hata kwa jambo ambalo ni dogo, wazazi ambao ni walevi, wazazi ambao wana ugomvi. Kwa kiasi kikubwa, mtoto anayelelewa kwenye malezi ya namna hii inapelekea kushusha ule uwezo wa mtoto mwenyewe kujiamini. Kwa hiyo kwenye kila kitu anachokuwa anakifanya anaingia uoga kwamba nikifanya hivi baba atanipiga, nikifanya hivi mama atanitukana. Kwa hiyo tunaona kwamba aina fulani ya malezi ya watoto inaweza ikapelekea kuharibu mfumo mzima wa akili ya mtoto, ikiwemo kusababisha mtoto kuto kujiamini. Na kujiamini sasa kutaleta shida even akiwa shuleni huko ama akiwa kwenye jamii husika. Lakini vile vile malezi na afya ya akili, kama malezi ni bora, yanaweza yakapelekea mtoto kuwa na mahusiano mazuri na jamii. Kwa sababu wakati mwingine kwa watoto wale ambao wanatoka familia kidogo zina ugomvi ugomvi mara kwa mara, wanaweza wakachukulia kama mfano, baba amezoea kumpiga mama na watoto wanaona. Hii moja kwa moja inapelekea saikolojia ya mtoto kujua, sana sana mtoto wa kiume, kwamba mwanamke huwa anafanya nini? Anapigwa. Kwa hiyo hata akienda kwenye jamii, maana yake wale watoto wa kike au wanawake wa jamii atajua ni watu wa kupigwa. Kwa hiyo maana yake tunaharibu ule mfumo mzima wa akili ya mtoto kuhusu wanawake. Kwa hiyo hata mahusiano ya mtoto na jamii husika ambayo inamzunguka inakuwa imepotea. Kwa hiyo kwa ufupi tukiangalia hapo tunaona namna ambavyo malezi yanaweza yakapelekea mtoto aidha kuwa na afya ya akili ambayo ni sawa ama kuwa na afya ya akili ambayo sio sawa. Lakini vile vile malezi kama ni mazuri yanaweza yakafanya mtoto akatanuka kifikra, akawaza kwa uwanda mpana, lakini vile vile akawa mbunifu. Mtoto ambaye amelelewa kwenye mazingira fulani ambayo ni magumu kwenye upande wa malezi kutoka kwa wazazi, hapati upendo wa wazazi wote wawili. Ni ngumu sana mtoto wa muundo huu kuwa na fikra ambazo zinawaza kwa upana, kwa uwanda mkubwa, lakini vile vile ni ngumu sana mtoto wa namna hii kuwa mbunifu. Kwa sababu gani? Wakati mwingine anakuwa na msongo wa mawazo. Nikifanya hichi au hapa nakosea. Kwa hiyo kutokana na hiyo ya kuwa kila wakati kila anachokifanya anafikiria labda nakosea, labda nakosea, inaweza ikapelekea sasa huyu mtoto hata wakati mwingine anawaza kutengeneza kitu fulani cha ubunifu anashindwa. Kwa nini? Amekosa ule upendo kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema namna hiyo.
Okay, kwa hiyo hapo mimi nimeelewa kwamba ule msemo unaosema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, kumbe una maana kubwa sana.
Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana labda unakutana na mtu kuna namna ana behave, hiyo namna inawezekana imetokana na kuanzia alivyokuwa mdogo. Hakufundishwa kujiamini, kwa hiyo hata huko anakuwa akifanya kitu, je, nikikosea itakuwaje? Au watu wananifikiriaje? Kumbe hata watu hawakufikiria au hata hawakuoni. Okay. Sasa hivi kumekuwa kuna ukuaji sana wa kiteknolojia, mitandao ya kijamii inazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Wewe unafikiri kwa namna moja au nyingine ina athari katika malezi, ina affect vipi malezi? Au jinsi ambavyo wazazi wanakuwa wanawajali watoto wao, wanawatunza watoto wao?
Sawa. Tunajua ukuaji wa sayansi na teknolojia umetusaidia mambo mengi na hatuwezi kukataa hilo.
Yes.
Lakini nipende kusema kwamba hakuna chochote ambacho kinakuwa na matokeo chanya kikakosa matokeo hasi. Hakuna chochote ambacho kinakuwa kina faida kwetu alafu tuseme hakina kabisa hasara. Ni kweli mitandao ya kijamii imetusaidia ama ukuaji wa teknolojia umetusaidia kwenye mambo mengi sana. Kuna shule ambazo tulikuwa tukitumia nguvu nyingi kufanya, lakini kwa sasa hatutumii tena nguvu nyingi.
Zamani ilikuwa mfano ili mtu asome hata gazeti lazima akalinunue gazeti. Lakini sasa hivi naweza nikawa niko ofisini kwangu au niko nyumbani kwangu, nimekaa nasoma gazeti kupitia simu yangu ama laptop ya kwangu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukuaji wa teknolojia umetusaidia, lakini katika kukua huku kuna madhara ambayo teknolojia pia imetuzalishia. Naomba niende moja kwa moja kwenye malezi, watoto, afya ya akili, alafu na mitandao ya kijamii. Ukuaji wa sayansi na teknolojia umetuletea mitandao ya kijamii ambayo tunaweza tukawasiliana. Hatutumi tena barua siku hizi, labda kama unaomba kazi ama it's very official. Lakini sasa hii mitandao ya kijamii kwa namna gani inapelekea malezi yanakuwa magumu? Naomba nitafanya kwa mifano. Mfano, jamii ya zamani tulizoea wazazi, mabibi, mababu, wazee wakikutana mahali pamoja na watoto wao wanafanya story ama wanapiga story. Na katika story kuna mafunzo fulani ambayo watoto wanapata kwa namna ambavyo jamii ya kwao iliishi, kwa namna ambavyo tamaduni za kwao zilivyo. Lakini kwa miaka ya hapa karibuni, kwa kutokana na ukuaji wa hii sayansi na teknolojia na kuja kwa mitandao ya kijamii, siku hizi tuna Instagram, tuna Telegram, tuna Thread, tuna Twitter, sijui tuna a lot, iko mingi sana. Sasa watu wanaacha kutenga muda na familia zao, sana sana watoto wanadili na simu zao. Mfano, baba anatoka kazini na mama, badala ya kujua watoto wameshindaje, wamekula nini, je, wameoga, hawajaoga, nini kimewakuta siku nzima, kujua stori zote za mtoto za siku, anaishia kwenye simu na laptop. Ukimuuliza utakuta tu anasukuma, yuko Facebook, amehamia Twitter, amehamia WhatsApp, wamemtumia kwenye group message. Kwa hiyo inaondoa ile dhima yote ya familia na malezi. Kwa hiyo hata na watoto na wao kuna vitu ambavyo walitakiwa wavipate kutoka kwa wazazi, hawezi kuvipata tena. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kupitia hii mitandao ya kijamii kumekuwa na maudhui ambayo hayaendani na jamii ya kwetu. Mfano, siku hizi kukuta picha za uchi tena za mtu unayemfahamu huko mtandaoni imekuwa jambo la kawaida, lakini huko nyuma haikuwa hivyo. Kwa hiyo mtoto mfano ameshika simu ya mama sasa hivi au ya baba akakuta, it's obvious atauliza hichi ni nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mmomonyoko wa maadili umesababishwa na hizi social media ambazo tunazitumia. Lakini vile vile ndani ya jamii imeharibu hata ule umoja na ushirikiano. Kwa nini? Kila mtu sasa hivi anadili na simu yake, anadili na PC yake. Kwa hiyo tunaona hakuna chochote ambacho mtoto anayekuwa anajifunza kupitia hizi social media. Kwa hiyo ni rai yangu mimi sasa, kama ni serikali ama mashirika yanayohusika na mambo ya regulation ya hizi social media, waone namna ya kuregulate maudhui, ya kuregulate vitu ambavyo vinawekwa huko kwenye social media, ili kutunza ile amali ya jamii, kutunza ile nidhamu ya jamii, lakini vile vile zitumike kuelimisha jamii na sio kuibomoa. Yeah.
Okay. Yeah, ni kweli kabisa. Unaweza ukakuta labda familia imetoka imeenda dina, lakini kila mtu yuko na simu yake. Yaani wakati ile mtu mnasubiri chakula, kila mtu yuko na simu yake. Ehe. Lakini pia na siku hizi watoto wengi sana wanapewa simu wakiwa wadogo. Unakuta mtoto wa darasa la ngapi? Nusu nianze kutolea story ya familia yetu, lakini na kazi zangu hawatapenda kuisikia hapa kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo ni unakuta mtoto ana miaka 7 tayari ana tablet. Kuna magemu ambayo sasa hivi anafundisha vitu ambavyo ni kinyume na maadili. Kwa hiyo mimi pia hapo hapo kwenye rai uliotoa, mimi nipende kuongezea kwamba kuna kile kipengele kwenye settings kinaitwa parental guidance. Ya mimi nafikiria wazazi wawe makini nacho sana. Yaani useti vitu gani mtoto wako aviangalie na vitu gani mtoto wako asiviangalie. Sasa tumalizie kwa kuuliza kwamba wewe kama mzazi au mzazi mtarajiwa, ni njia gani ambazo unafikiri utazitumia ili kwanza kutengeneza kizazi ambacho kina ustahimilivu, lakini pia ili kujenga uhusiano bora kati yako wewe Na watoto wako, kwa sababu mimi naamini kwamba kuna watu wanakuwa wanapitia changamoto katika maisha yao huku utu uzima, au kuna mtu unaweza kukuta yuko kwenye mahusiano, hayo mahusiano anafanyiwa violence tunaita, au mahusiano anapigwa, anaambiwa maneno mabaya, lakini hataki kuondoka kwa sababu ya ile kuwa na uoga, je, nisipoondoka nitapata wapi mtu wa kunipenda? Unakuta mtu yani ile self love tu hana, na hivyo vyote uoga vinajengwa kuanzia mtoto akiwa mdogo. Kwa hiyo wewe kama mzazi mtarajiwa au ni mzazi, hatufahamu hilo, hujatuambia unaliongeleaje hilo au unatushaurije au utafanyaje?
Okay. Kwenye kutengeneza jamii ambayo ina kwanza ustahimilivu ndo kila kitu.
Yes.
Kwa sababu wakati mwingine mambo hayaendi vile ambavyo tumepanga yaende.
Yes.
Kwa hiyo maana yake ni lazima tuwe na ustahimilivu. Sasa ni kwa namna gani tutaikuza jamii katika mfumo wa kuwa wastahimilivu hata kama wanapitia magumu? Jambo la kwanza ambalo ni kubwa kuliko yote, kwanza ni kutoa elimu kuanzia ngazi ya familia.
Yes. Yeah.
Tukiachana na elimu hizi za shuleni. Hizi za shule zipo tu na hakuna namna ambavyo tutasema mtu anaondoka hapa kanafika level fulani bila kupita shule.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni waase wazazi na wazazi wanaokuja hapo mbele. Cha kwanza kuhakikisha kwamba watoto wanapewa elimu. Nje ya elimu ya shule wapewe pia na elimu dunia. Kwamba kuna wakati ni kweli kuna kitu fulani tunakihitaji ila hakiji kwa namna tunavyokihitaji. Ila hiyo sio haimaanishi ni mwisho wa safari. Lakini jambo la pili ni kuwajengea watoto uwezo, tunasema uwezo wa kihisia ama uwezo wa wao kujielezea kihisia kile ambacho wanakipitia. Na hii itaanzia kwenye malezi ya watoto wenyewe. Mzazi kuwa mkali haimaanishi ndo malezi bora.
Yes, yeah.
Mzazi kupiga mtoto kwenye kila kosa haimaanishi ndio malezi bora. Kwa hiyo kama tutajenga jamii ambayo ina mtoto ana uwezo wa kushare kile anachokipitia kwa mzazi, maana yake tunajenga jamii bora ya kesho. Tunajenga jamii yenye ustahimilivu kwamba okay, nikipitia hichi na uwezo wa kukisema kwa fulani nikapata suluhisho, kuliko kujenga jamii ya watu ambao ni waoga, hawawezi kujielezea. Lakini vile vile kujenga jamii yenye maadili. Tunajua ukishakuwa na maadili ambayo ni mazuri, huyu mtu atakuwa na anajua hata fulani nikimwambia ninachokipitia hatokipeleka sehemu nyingine, kitabaki baina ya sisi wawili. Kwa hiyo mtu atakuwa na ule uhuru wa kusema anayoyapitia, na hii itamsaidia sana kule mwishoni kwenye afya yake ya akili. Moja, itamuondolea msongo wa mawazo, lakini mbili, itamuondolea sonona, kwa sababu tunajua hivi ni vitu vinafuatana. Kwa mwisho wa siku tutatengeneza jamii ambayo iko katika namna nzuri ya mambo ya afya ya akili. Lakini mwisho kuwajengea watoto uwezo wa kujiamini. Unajua kuna siku nilikuwa napiga story na mtu akasema, unajua wazungu wametuzidi sana mbali. Nikamwambia hapana, wazungu hawajatuzidi mbali popote, kwa sababu ubongo walionao ndo tulionao sisi. Ila walipotuzidi ni sehemu moja tu, uwezo wa mtu kujielezea na kuwa huru kujielezea. Kwa hiyo kama tutawajengea uwezo hawa watu wa kujielezea, wa kusema kile anachokipitia, wa kuwa confident na kile anachokisema, wa kuwa na ile tunaita uwezo wa kujiamini, self esteem, itakuwa ni rahisi sana. Mfano, mtoto anaweza akawa anapitia shida fulani labda shule, ama anakuwa abused kwenye jamii, lakini anaogopa kumwambia mzazi. Kwa nini? Mzazi ni mkali. Mzazi hampi muda huyo mtoto. Mzazi hatoi nafasi ya kumsikiliza mtoto pale anapopitia changamoto. Kwa hiyo hii inapelekea mtoto kutokujiamini. Na kama hajiamini, maana yake kuna mahali tu ataharibu na atakuwa na changamoto fulani, atashindwa kusema. Mwisho tunasikia siku hizi matukio, mtoto miaka 13 sijui kajinyonga kisa mtihani. Mtoto sijui miaka 9 amejitoboa na visu sijui kwa sababu ya nini. Sijui mtoto wa miaka mingapi amekunywa sumu kwa sababu alifeli. Kumbe kama angalifeli na alikuwa na uwezo wa kujiamini, angemfuata mzazi amwambie, baba, nimefeli hapa, lakini nilifeli kwa sababu 1, 2, 3. Kwa hiyo inashindikana kwenye maisha ya settings za sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu watoto hawana kujiamini ndani yao. Yeah.
Yeah, sure. Hapo umesema kwamba Ukali hausaidii katika malezi. Hicho ni kitu cha ukweli kabisa ambacho hata mimi katika malezi ya kuwalea wadogo zangu nimejifunza hicho kitu kwamba unaweza ukamfundisha mtu kuwa na maadili mema au kufanya vitu vizuri na venye manufaa kwake bila kuwa mkali na kumkaripia. Kwa upole tu unaweza ukaongea na mtu. Sasa swali langu la mwisho ni kwamba ushawahi kufunzwa na ulimwengu?
Ulimwengu unatufundisha kila siku na hakuna namna ambavyo tutakimbia mafunzo ya ulimwengu. Lakini katika kufunzwa sasa na ulimwengu unaweza ukafunzwa kwa aina mbili. Ukafunzwa ili uimarike ama ukafunzwa ili upotee ama uharibike kwenye kile ambacho unakiamini. Niwe muwazi, ulimwengu umenifundisha. Na jambo kubwa ambalo naweza nikasema ambalo ulimwengu mimi unanifundisha hata leo, jambo kubwa kuliko yote, katika yote nikichambua hata sasa hivi kichwani, moja ni watu. Ulimwengu umenifundisha watu ndio kila kitu. Hakuna namna ambavyo tutawaepuka watu. Kwa nini? Kuna wakati huwezi kufanya jambo lolote mwenyewe, liwe la heri ama liwe la shida. Mfano, huwezi kuzika mwenyewe, kwa unahitaji watu. Huwezi kuwa na sherehe alafu kaingia wewe na mkeo kwenye sherehe bila watu. Lazima kuwe na watu. Kwa hiyo kwa mimi ulimwengu umenifundisha kwamba watu ni wa msingi. Lakini sasa ni ombi langu kwa wasikilizaji na watazamaji pia. Hakikisha katika mafunzo ya ulimwengu unachukua vile ambavyo ni chanya tu. Vile vilivyo hasi achana navyo. Sababu ulimwengu huu ndo unatuharibu kutoka kwenye nature ya kwetu, lakini ulimwengu huu unaweza ukatujenga. Kwa sababu kwenye huo ulimwengu kuna watu wazuri na wabaya pia. Yeah.
Na Bro Uvida. Karibu sana Bro Uvida katika studio zetu za Basil Link.
Asante sana. Kwa majina naitwa Timothy Jeremiah au napenda sana kujiita Brovida. Pia ni mwanaharakati wa afya akili chini ya Mental Health Africa, pamoja ni mwenyekiti wa kampeni za UVIDA Tanzania chini ya taasisi ya wanafunzi wa Pharmacy Tanzania TAPSA.
Okay, hapo umesema UVIDA na hakika watu wengi hawajui nini maana ya UVIDA. Kwa hiyo tuambie kwanza nini maana ya UVIDA kabla hatujaendelea.
Yes, UVIDA ni usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Na maana dawa ambazo tunazitumia zinakuwa sugu, zinashindwa kutibu yale magonjwa. Kwa mfano, kuna changamoto labda amoxicillin let's say inakuwa haifanyi kazi sawa sawa, labda mtu labda ana UTI anaenda kuchukua dawa lakini inafika wakati anakuwa na UTI sugu. Kwa hiyo sisi kama vijana chini ya TAPSA na tukishirikiana na association mbalimbali huwaga tunatoaga uelewa juu ya watu katika matumizi sahihi ya dawa ili kuepukana na ile changamoto ya UVIDA.
Timothy, umeshawahi kufunzwa na ulimwengu?
Yes, ni kweli nimeshaifunza na ulimwengu na nimefunzwa sana, naweza kusema kwenye mahusiano.
Okay. Hapo ni sip kwanza au tu sip tupige cheers afu tu sip.
Yeah. Yes.
Ilikuwaje?
I say haikuwa rahisi kwa hali ya kawaida, lakini niseme kwamba ninamshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kuvuka.
Oh, okay.
Kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa kama si niseme lover boy. Yes. Ila sasa ni changamoto tu za ulimwengu kama wanavyosema kufunzwa, na nikawa nimeshika adabu.
Kwa sasa hivi adabu umeishika.
Kusema kweli sasa hivi nina adabu na nikiweza tena kuingia kwenye mahusiano mengine nitaingia sio kama mara ya kwanza nimeingia mzima mzima, hichi kipindi sasa nitaingia kwa akili. Yes.
Nianze kwa kuuliza kwamba ilikuathiri vyovyote kwenye afya yako ya akili labda?
Yeah, ni kweli kwa sababu unapokuwa unamthamini mtu, unapompa nafasi, alafu anaposhindwa kuitunza ile nafasi au ule the trust ambayo mtu ana earn kwako alafu akija akaivunja, obvious kwenye namna ambavyo utafikiri, namna ambavyo utafanya, namna ambavyo utaongea, namna ambavyo utaapia itakuwa ni tofauti kwa sababu utakuwa sasa una kama ile nilifanya hivi lakini kitu ambacho nimekipata sio kile ambacho nifanyaje nilikitamani kukipata.
Okay, sasa hapo ulivyokuwa unaongea nimeona kwamba kulikuwa kuna ustahimilivu.
Ndio maana ukaweza kuvuka. Unafikiri katika malezi yako ulivyolelewa kuna namna moja au nyingine wazazi wako walikujengea ustahimilivu ambao ulikusaidia kuvuka katika hicho kipindi au pia kuvuka katika vipindi mbalimbali ambavyo unapitia katika maisha, be it kwenye masomo au sehemu mbalimbali?
Yes, ni kweli. Kwanza nipende kumshukuru mama kwa sababu mimi ni wale vijana ambao naweza kusema ni watoto wa mama. Nimekulia sana chini ya uangalizi wake na alinifunza mambo mengi. Na kitu kikubwa ambacho mama alikuwa ananigusia ni kuwa strong and resilient. Yani ninapopitia changamoto kama mtoto wa kiume lazima ni face. Ninapopitia kitu fulani nisiwe ni mtu wa kukata tamaa mapema. Kwa hiyo nakumbuka hata kwenye masomo yangu kuna wakati ninakwama, kuna wakati ninashuka, lakini maneno ya mama alikuwa ni maneno ambayo yananitia nguvu. Kwa hiyo ninaamini sana wazazi wana nafasi kubwa sana ya kutengeneza kizazi ambacho kiko very strong, kwa sababu kama ambavyo Mr. Frank Bishop alikuwa anazungumzia kwamba wazazi wana nafasi kubwa sana kwenye malezi na makuzi ya watoto. Mzazi unapokuwa humpi muda mtoto wako, unapokuwa yeye mtoto tu anadili na mambo yake, yani yeye tu mtoto yupo hivi anapitia changamoto, lakini hakwambii kwa sababu ya ukali tuseme, inakuwa inamuondolea ule umakini hata utayari wa kuface matatizo. Ndio maana kuna changamoto nyingi sana za watoto zinakuta kwenye mazingira ya kawaida kwa sababu tu sio strong.
Okay. Okay. Hapo wewe unafikiri kwamba kuna pressure kubwa sana kwa watoto wa kiume. Kuna saa mtoto akiwa analelewa akiwa mtoto wa kiume akilia mfano labda ameanguka naambiwa, "Ah, usilie bwana, watoto wa kiume hawalii." Wewe hilo swali unalichukuliaje?
Naweza nikalichukulia kwenye pande zote mbili, kama ni pande ambayo ni positive na pande ambayo ni negative. Pande ambayo positive inakupa ile imani kwamba mimi ni mtoto wa kiume, I can handle this. Lakini kwa upande mwingine wanaume wanakuwa ndo maana wanaathiriwa sana na mental health issues kwa sababu they do not say what are they passing through. Yani unajua mtoto wa kiume akilia jamii nzima itastuka. Yani kwa nini unalia? Yani tunatarajia mtoto wa kike anapopitia changamoto ndo aanze kutoa machozi. Kwa hiyo mtu ile kauli kwamba wewe usilie, wewe ni mtoto wa kiume, wewe ni baba, hiyo changamoto kama unaweza kulia, cry. Napenda sana kufuatilia movie za Kikorea. Kuna scene moja hivi unakuta labda boyfriend anamwambia girlfriend wake, if you want to cry, just cry a lot. Keep on crying. Yani kwa sababu unavolia unatoa kile kitu ambacho kipo ndani. Kwa hiyo niweze kusema kwamba kama mwanaume inafika wakati kulia, wewe lia. Yani lia ili uweze kutoa kile kitu ndani. Kikaa nacho, ndio maana hata studies zinaonyesha kwamba wanaume wengi hawaishi muda mrefu kulinganisha na wanawake.
Mhm. Okay. Wewe kwa namna moja au nyingine unafikiri mitandao ya kijamii imekulea? Au kuna ule msemo unasema pia mitaa imenilea?
I say, kizazi kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba hii mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa sana kwenye malezi ya watoto, kwa sababu ni kitu ambacho huwezi kukikimbia. Yaani ukianza kufuatilia hata watoto wadogo ambao hata hajaanza chekechea lakini ameanza kuingia kwenye social media, anaona games, anaona different kind of songs. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa sana kwenye malezi yetu. Na pia ukizungumzia kitaa kwamba kinatulea kweli, kwa sababu sisi tunazungukwa na mazingira, na kama nilivyosema hapo awali, wazazi wana nafasi. Mzazi unaposhindwa kuplay nafasi yako kwa mwanao, ina maana jamii itaplay nafasi yake kwa huyo mwanao. Kwa mfano, unaposhindwa kumwambia mtoto wako hili swala ni baya, usitegemee kwamba mazingira yatamwambia hichi kitu ni kibaya. Obvious ataingia. Ndio maana kuna watoto wengi sana wanakuta wanaingia kwenye matatizo labda ya kutumia bangi, kutumia vilevi, wanajihusisha na matendo ambayo ni hatari kwao wenyewe. Kwa hiyo kwa sababu tu wameshindwa kupata the proper guidance from the parents.
Okay. Tumia neno moja kuelezea au kudefine malezi ya siku hizi. Neno moja tu.
Neno moja. I say kutumia neno moja afu sawa. Naweza nikazungumzia kwamba malezi ni kama makuzi. Yaani namna ambavyo unalelewa ndivyo ambavyo unakuwa. Na kitu ambavyo wanasemaga, kwa mfano, Usione vinaelea ujue vimeundwa. Kwa hiyo pia ukiona mtu anaweza kupita kwenye changamoto fulani ni kwa sababu hapo nyuma alilelewa katika namna nzuri. Na unapoona sasa hivi kuna mtu anashindwa kufanya kitu fulani, yawezekana jana yake au juzi yake au miaka ya nyuma kuna namna alishindwa kuundika ikapelekea asiweze kufika katika namna ambavyo anatamani afikie.
Okay. Wewe unashauri nini wazazi au wazazi watarajiwa juu ya malezi na mitandao ya kijamii? Na ukiangalia siku hizi kumekuwa kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Ukianza kufuatilia unaweza kukuta labda ni yametokana na mitandao au yametokana na wazazi kuwa mbali na watoto wao. Kwa hiyo unashauri nini wazazi au wazazi watarajiwa au wewe kama mzazi mtarajiwa au sijui kama ni mzazi? Yes, okay. Unafikiri ni measures gani utazichukua ili kuhakikisha kwamba watoto wako au watoto wetu ambao tutakuja tuwapate, sio mimi na wewe, watoto ambao tutakuja tuwapate huko wanakuwa na maadili mazuri?
Sawa. Kusema kama measures ambazo mimi kama mzazi mtarajiwa au wazazi ambao wanasikiliza au kwa vijana wenzangu ambao watakuja kuwa na familia na watakuja kupata watoto, nipende kusema kwamba wewe kama mzazi, cha kwanza kuwa role model. Yaani mtoto ajivunie kuwa na baba kama wewe, mtoto ajivunie kuwa na mama kama wewe. Mtoto anapokuwa anajivunia kuwa na baba kama wewe, akija kuwa dada, ina maana wadogo zake watajivunia kuwa kama dada. Yaani kwa sababu watoto wanarithi kitu ambacho, kwa sababu kuna ile wanasema kwamba watoto wanajifunza sana kwa kuona. Yaani unapoonyesha kwamba wewe kweli baba you are a great person au wewe mama ni mtu ambaye ni mashuhuri, watoto wako watakuwa katika hiyo namna. Na kitu kingine ukija kuweka kwenye swala la mitandao ya kijamii, wazazi wanatakiwa sana wazingatie kuweka zile parental care and control kwenye hizi social medias. Yani kwa mfano ukiingia Instagram au TikTok kuna zile reels. Sasa kuna namna ya kucontrol kwamba mwanangu mimi asione hizi content, mwanangu mimi asipate hizi aina ya post. Ina maana ila kwa wazazi wengi sana hicho kitu hawazingatii. Kwa unakuta mtoto anaanza kujifunza tabia ambazo sio sahihi. Kuna changamoto sasa hivi za LGBT, kwa hiyo unakuta mtoto anaona hivi, anaona hichi tena, anaona tena hichi, kwa hiyo naye anajaribu kwa sababu ameona wanafanya, ngoja na mimi nikajaribu. Ila ungekuwa umeweka mkakati mzuri wa mitandao yake. Lakini pia kuna aina ya simu ambazo watoto wanatumia. Simu ambayo unatumia wewe sidhani kama inamfaa mwanao. Yes, kuna kwa mfano kuna baadhi ya simu ambazo ni special, nasikia tablet for kids. Yani ukiingia kwenye ile simu hata mtu mzima itakuboa kwa sababu utakuta kuna games, kuna michezo ya alphabet, kuna michezo labda wasui wanaimba kama ile issue ya Ubongo Kids tulivyokuwa tunaonaga kwenye TBC. Yes, kwa hiyo Ubongo Kids, Bongo Kids, ila ndo vitu ambavyo kwa mtoto akiwa katika ile misingi, na maana obviously atakuwa. Kitu cha mwisho katika kutengeneza kizazi ambacho ni kizuri, ningependa kushauri sana wazazi wawe karibu sana na watoto wao. Nikirejelea hapa Mr. Mbise alivyosema ni kwamba unakuta wazazi mnaenda labda kwenye dinner party au let's say mpo tu nyumbani, lakini unakuta baba umeshika simu, mama ameshika simu, dada kashika simu. Kwa hiyo mtoto anabaki kuangalia TV na kucheza na midoli. Ila ni tofauti na kizazi kilichopita. Yani tumekutana jioni. Yani kwa mfano mimi naamini sana kuna hawa wazee labda wa mwaka 1980 hapa ambao bado wako hai. Ukikaa nao kwenye meza moja, ukishika simu anakuambia huu ni muda wa kula. Anakutengenezea mazingira kwamba sasa hivi tunakula, we have to kutengeneza ile communication. Yani sio wewe una chat, sisi tunakula, au tunaongea wewe una chat. Yes, kwa hiyo wazazi waweze kurudisha ule uhusiano, labda amerudi nyumbani, sawa kazi ni nyingi, matatizo ni mengi, ila watoto wasiachiwe sana na house girls.
Oh, yeah, sure. Okay, mimi pia nafikiri hata kwenye maisha tu ya kawaida, mfano mimi naongea na wewe Timothy au mimi naongea na Mbise, afu ghafla ukawa umeshika simu yako, ni sio heshima eh?
Yani kweli.
Yeah. Asante sana Bro Vida kwa kazi kubwa ambayo unazidi kuifanya katika AMR, antimicrobial resistance. Yani kazi kubwa sana na kazi nzuri sana, tunakuona na tunakusikia. Hongera sana, lakini pia hongera kwa kuzungumza na sisi kuhusu malezi. Naamini nimejifunza, umejifunza na tumejifunza wote kwa pamoja. Mpaka wakati mwingine, bye bye.